Nairobi.
Papa Francis aliongoza maelfu ya waombolezaji kwenye mazishi ya mwenda zake Papa Benedict wa 16 aliaga dunia Jumamosi iliyopita katika makao yake huko jijini Vatican, Roma nchini Italy. Ibada ya wafu ilianza mwendo wa saa 2:30 asubuhi huku viongozi kutoka mataifa mbalimbali wakitoa rambirambi zao kwa mwenda zake. Beldino Aliaula na taarifa zaidi kuhusu mazishi ya Papa Benedict wa 16.
Maelfu ya waombolezaji walijumuika eneo la St. Peter's Square kumwaga Papa Benedikta wa 16. Viongozi mbalimbali pia walifika eneo hilo wakiongozwa na Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Rais wa Ujerumani Frank Walter, Mfalme Philip wa Ubelgiji na Malkia Sofia wa Uhispania. Papa Benedikta wa 16 alikuwa Mjerumani wa kwanza kuliongoza kanisa la Katoliki baada ya zaidi ya miaka 500 iliyopita tangu Mjerumani kushikilia wadhifa huo. Hii pia ilikuwa historia kwani kulikuwa na mapapa wawili, Papa Benedikta na Papa Francis. Na hii ni mara ya kwanza kwa mkuu wa kanisa Katoliki kuongoza ibada ya wafu ya mtangulizi wake. Uongozi wa upapa hauna kikomo, ni hadi kifo, na Papa Benedict atakumbukwa kwa kukiuka itikadi hiyo kwa kujiuzulu miaka 10 iliyopita baada ya afya yake kudorora. Papa Benedict aliongoza kanisa la Katoliki kutoka mwaka 2005 hadi 2013 ambapo Papa Francis alitawazwa kuwa mkuu wa kanisa Katoliki. Papa Benedikta alifariki tarehe 31 mwezi Disemba mwaka jana akiwa na umri wa miaka 95 na mwili wake umekuwa katika kanisa kuu la Vatican ambapo maelfu walifika kutazama mwili wa mwenda zake. Mazishi yake yalikuwa yenye hadhi ya kardinali kwani alikuwa amejiuzulu tayari kama papa. Joseph Ratzinger, ambalo lilikuwa jina lake kamili la kuzaliwa, alizikwa kwa jeneza lililotengenezwa kwa mti wa cypress na alizikwa sehemu ambayo mtangulizi wake John Paul wa pili alikuwa amezikwa. Kwa sasa mabaki ya John Paul wa pili yamehifadhiwa katika kanisa la St. Peter's Basilica huko Vatican. Papa Benedict atakumbukwa kama kiongozi shupavu ambaye hakuogopa kuzungumzia masuala tata na aliongoza kanisa la Katoliki kwa ustadi.
Dedizione orante che si plasma e si affirma silenziosamente.
Papa Francis aliendesha ibada ya Papa Benedikta akiwa kwenye kiti cha magurudumu, huku afya yake pia ikisemekana kuendelea kudhoofika. Beldin Waliaula, KTN News.
Makali ya kiangazi yanazidi kuathiri wakazi katika kaunti ya Kajiado. Hali hii imeendelea kuwa mbaya zaidi kiasi kuwa baadhi ya wakazi ambao waliokuwa na mifugo wengi hawana hata ng'ombe mmoja.